Tanzania Bara Kilimanjaro Stars dhidi ya Kenya Harambee Stars. Ni mpambano mzuri sana ambao unapigwa katika dimba hili la KCCA Lugogo Kampala. Hakika imekuwa ni mechi ambayo kila timu inahitaji kushinda baada ya kupoteza mchezo wa nusu fainali ambapo Tanzania Bara Kilimanjaro Stars walifungwa bao 1-0 dhidi ya Uganda The Cranes, bao likifungwa na Fahad Bayo. Nahodha. Timu zote mbili zinaingia dimbani kuelekea kuanza mpambano huu wa kutafuta mshindi wa tatu, na ukiangalia Kenya ndo waliopoteza kwa kichapo kizito sana bila kutegemea, ilikuwa ni surprise kwao hayo baada ya Aishi Manula kukosa mchezo huu kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika wimbo wa taifa wa Kenya ukimalizika hivyo ni mara baada ya wimbo wa Tanzania. Kumbuka ni mpambano wa kutafuta mshindi wa tatu kwa kundi moja, kundi B la CECAFA Senior Challenge Cup. Na ukiangalia matokeo mpaka kufika hatua ya nusu fainali sifuri, lakini wamekutana mara nyingi tu katika michuano hii ya CECAFA. Kumbuka hawa ni waanzilishi wa michuano hii ya CECAFA. Mfumo ni wa wachezaji 4 3 3, ambapo Jonas Mkude, Mzamiru Yassin na Hassan Dilunga wako sehemu ya kati, wakati Eliuta shoto ni Gadli Michael Kamagi, wakati mwamuzi wa mpambano akiwa ni Omar Abdulkadir kutoka Somalia. Msaidizi nambari 1 ni Suleiman Bashir kutoka Somalia pia. Riban Abdulrazak kutoka Djibouti ndo mwamuzi msaidizi nambari 2. Juma Mgunda ni kocha ambaye ni Wallace Karia kutoka Tanzania, rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF. Kikosi cha Harambee Stars yeye anaanza na mfumo wa wachezaji watatu watano wawili 3-5-2, ambapo Oscar Marwa na Hassan Abdullah wanaongoza safu ya ushambuliaji. Kenneth Muguna, Moses Mudavadi pamoja na David Owino wao wapo pale katikati. Huyu ni mkurugenzi wa michezo wa Azam TV kutoka Tanzania, Patrick Kahemele PK. Goalkeeper David Kisu, na huyu ni Samuel Odhiambo, goalkeeper wa kikosi cha Kenya Harambee Stars. Omar Abdulkadir anasema bato wa kutafuta mshindi wa tatu yanze uwanja wa KCCA Lugogo hapa Kampala. Ni Tanzania Bara Kilimanjaro Stars dhidi ya Kenya Harambee Stars. Hawa ni wapinzani. Jaribu kuingia pana kata Dilunga sasa katika nafasi Mzamiru Yassin weka pembeni kule. Ditram jaribu kuweka ndani kule, cheza goalkeeper Samuel Odhiambo. Juma Abdul Jafari Mnyamani. Juma Mimina ndani nzuri kabisa ile. Gadiel Michael anababatiza. Jonas anarudisha tena. Anarudisha kule kule, anatafuta Oscar. Yeye na Kevin Patrick. Oscar na unasa Oscar Wamalwa anamwekea Kenneth Muguna. Kosa moja bao moja. One mistake one goal. Kenneth Muguna anaichapa hapa kidude Kilimanjaro Stars. Goalkeeper Robert David Kisu amebaki tu amepiga magoti kwa huruma. Bao la kwanza kwa Kenya Harambee Stars, bao la kwanza kwa Kenneth Muguna katika mashindano haya ya CECAFA Senior Challenge Cup. Kosa limeanzia hapa. Yonda ni kama na control mpira kauacha nyuma, akapewa mwili kidogo tu na kipande cha mtu, amepiga shoti lile, good shot on goal. Kenneth Muguna mpira ukadunda, Ukamchanganya David Kisu, akaruhusu bao katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu. Amedive upande ule ule, anaiona nafasi sasa kwa Lawrence Juma. Lawrence Juma ni kona do. David Kisu naangalia mguu naweka ndani kule, cheza goalkeeper. Kipyenga kimesikika, ilipigwa ile Samuel Olwande. Yondan cheza mpira mrefu ule katika nafasi Ditram Nchimbi, kona Ditram Nchimbi, jaribio zuri lile kwa Kilimanjaro Stars. Kontrol na mguu wa kulia akaachia shuti kwa mguu wa kushoto, lakini kuna mlinzi amekwenda kugusa mpira ule na ukapoteza uelekeo. Juma Abdul weka ndani kule, mpira unamnasa Kibabage anaweka pembeni kule sasa kwa Ditram Nchimbi. Kibabage Nixon anamwekea sasa Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin cheza goalkeeper Samuel Odhiambo. Mechi ya pili hatua makundi, Kenya walifunga Sudan 2-1. Jaribio hilo la Mzamiru Yasin, shot on target, lakini shuti halina nguvu kumtikisa Samuel Odhiambo ambaye kwenye mechi dhidi ya Eritrea alifungwa magoli ya aina yake. Oscar Owino anamwekea sasa Hassan Abdallah. Atafanya nini Hassan? Hassan Abdallah anamwekea katika njia sasa Lawrence Juma. Lawrence bado anaondosha. Hassan Dilunga. CECAFA Senior Challenge Cup mara ya kwanza 1975 ambapo walishinda kwa mikwaju 5-4 ya penalty. Rais wa CECAFA mpya Wallace Karia yuko jukwani tayari. Anawekewa sasa katika nafasi Hassan Abdallah, katika nafasi nzuri Hassan Abdallah. Kilimanjaro Stars wanageuka mwembe wa uani, wapita njia wanatungua tu. Robert David Kisu anaruhusu bao la pili. Aishi Manula akishangaa tu pamoja na Cleophas Mkandala. Hassan Abdallah anafunga bao la pili kwa Kenya na ni bao la tatu kwake katika mashindano haya. Counter attack. Angalia mlinzi alibaki yondani tu wakati Juma Abdullah akifukuza upepo. Fukuza kivuli tu kile. Hassan Abdallah amemchambua kama karanga na akachambuka. Kalala huku mewekwa huku. 2-0. Hassan Abdallah bao lake la tatu la mashindano sana. Oscar Malwa ndo wanaongoza sasa ufungaji. Aisha Nawaza Cleophas ndo kabisa akashika tama, wako jukwani kule, wanaondoka Kenya vizuri sasa. Kenneth Muguna, David anampenyezea pasi nzuri sasa Hassan Abdallah. Hassan, goal kick. Akipenyezewa pasi nzuri sana, pasi kisu kile, piga kibao kile Hassan, lakini ameshindwa kulenga lango. Juma Abdul, kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Lugogo. Hassan anamwekea Oscar Wamalwa, Oscar anamwekea pembeni Kenneth, nafasi nzuri Moses anakontrol vizuri sasa. Oscar Wamalwa cheza Yondan tena, Wambani du, kazi ipo.
Ya kwanza ile Moses Mudavadi akacheza Kevin Patrick Yondan, ikarudi tena Wamalu akaweka ndani, Yondan akaondosha tena katika mstari kule. Mabadiliko, Eliuta anatoka anaingia Paul John Nonga, baba paroko, mume wa Jackie.
Substitution for the national team of Tanzania. Coming in is shirt number 9, Paul Nonga.
Eliuta Herman Mpepa anatoka.
For shirt number 8, Eruta Herman Pepo.
Tanzania bara 0 Kenya wanaongoza. Shindwa kuwahi golikipa ni kona. Juma Abdul Jafari, mpira umeshatoka, amegonga mchezaji yule wa Kenya Johnson Omurwa, ni kona nyingine. Kilimanjaro Stars wamefunga goli moja tu katika mashindano haya, nalo ni dhidi ya Zanzibar. Anakwenda kuchonga kona sasa Gadiel Michael Kamagi kwa Kilimanjaro Stars. Gadiel Michael Kamagi weka ndani kule, nafasi nzuri sasa ile. Mwamuzi asema goal kick. Kona Gadiel Michael Yonda nakaukosa kidogo, tuna Nonga akataka kausindikiza mpira ukampoteza Maboya. Weka pembeni kwa David Owino. Katika nafasi sasa Lawrence Juma, mwamuzi asema ni free kick ielekezwe lango la Tanzania bara Kilimanjaro Stars. Tazama hii, Kenneth Muguna, goal kick. Alijitahidi kucheza vizuri Kenneth Muguna, lakini amekosa shabaha ile, amepiga nje ya lango. Ni hatari langoni kwa Kilimanjaro Stars. Yonda anakosa mpira ule. Moses anokea lao tena pembeni huku. Wekwa mpira kule ni kuna foul. Ni nje kidogo tu ya D. Endelea kufuatilia matangazo haya pia kupitia 107.3 UFM.
Substitution for Tanzania.
Jonas Mkude anatolewa.
Coming out is shirt number 20, Jonas Gerard Mkude.
Jonas Gerard Mkude anatolewa, na kwa mara ya kwanza katika mashindano haya na ya CECAFA kwa ujumla, Baraka Majogoro anaingia.
Ingoing number Baraka Kamba Majogoro.
Baraka Kijogoo Majogoro anaingia, kiungo mrefu anayecheza Polisi Tanzania ya kule Tanzania ambaye inacheza VPL. Wakati wa Kenya 2, anacho Kenneth Muguna. Kona. Kwani Mzamiru Yassin amekwenda kugusa mpira ule ambao ameupoteza uelekeo, imekuwa ni kona kwa Kenya. Na namna gani ni kona ile sasa inachongwa na Kenya. Wanaanza fupi, anakiwa Kenneth Mimina ndani kule, poteza nafasi ile Kenya. Anayetoka ni Moses Mudavadi. Daniel Sakara ameingia,
Substitution for Kenya, shirt 19.
Moses Mudavadi ametoka. Anamwambia walinde wachezaji, alimwekea kiwiko. Angalia control ile ya Wambani. Dilunga fundi wa kabumbu, mara hii akakutana na chuma kikoli moto. Anthony Ambani back heel. Mzamiru Yasin anamwekea Hassan Dilunga na wai vizuri. Dilunga mimina ndani kule katika nafasi, mwamuzi anasema mkwaju wa penalty kwa Kilimanjaro Stars. Wanapata nafasi nzuri hapa. Dilunga alimimina mpira ndani kule, ameenda kuunawa Lizile Johnson Omurwa bila hiana. Mwamuzi Omar Abdulkadir Samuel Odhiambo anatuna golini kule. Kama Simba atakuwa kuchora ama Simba kweli. Nafasi hiyo mwamuzi anasema twende. Gadiel Michael Nzuri sana wa penalty anafunga hapa Gadiel Michael Kamagi. Goalkeeper ameona cha mtema kuni. Amechanwa chanwa vizuri sana. Kaenda kushoto mpira kulia.
Goal for Tanzania scored by shirt number 5, Kelvin Patrick Yondani.
Gadiel Michael Kamagi. What a super penalty. Nzuri sana hii. Mguu wake wa kushoto goalkeeper amepotea. Hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuona mpira ukiingia kimiani. Na Juma Mgunda anasema weka pasi ndefu sasa, Kibabage anataka kuingia. Mamza asema twende. Gadiel Michael sasa wanarudi Kilimanjaro Stars. Mashabiki wananyanyuka hapa. Ni kona kwa Kilimanjaro Stars. Watanzania walioko hapa. Juma Abdul weka ndani kule nafasi. Atawahi tena bila shaka. Yes, Juma Abdul anamwekea Kibabage Nixon. Yondan Kevin Patrick cheza mpira mrefu, Nixon atawahi. Ameutoa Rwanda, ni kona kwa Kilimanjaro Stars. Zimesalia sekunde sasa katika dakika 3 za nyongeza. Scoreboard inasomeka 1 kwa Tanzania Bara, 2 kwa Kenya. Mechi ya kutafuta mshindi wa tatu wa CECAFA. Juma Abdul weka ndani kule, cheza vizuri mlinzi yule. Ni wa kurusha, Juma Abdul anarusha haraka. Gadiel Michael. Juma Abdul. Pambano umemalizika.
The end of the match between Tanzania and Kenya.
Kenya ni washindi wa tatu. Kilimanjaro Stars Tanzania Bara wanamaliza nafasi ya 4 ya mashindano haya ya CECAFA Senior Challenge Cup
The final score is Tanzania 1, Kenya 2. Coming up to the final, Uganda against Eritrea. Here at the KCCA ground, Lugogo.
2019. Mabao ya Kenya akifungwa na
Is at
Kenneth Mguna pamoja na Hassan Abdallah ambaye amemaliza mashindano akiwa na mabao matatu sawa na Oscar Malwa.
4 p.m.
Kevin Patrick Yondan akiwa amejitahidi kucheza kabumbu ndani ya timu yake. Mechi imemalizika kutafuta mshindi wa tatu. Kenya ni washindi kwa mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Bara. Tukutane katika fainali Uganda dhidi ya Eritrea. Usiondoke hapo ulipo. Mimi ni Baraka Mpenja, uwe na wakati mzuri.
Pambano limekamilika. Mshindi wa tatu wa michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup kwa mwaka huu amejulikana, ambaye ni Kenya, akirudia kumfunga Tanzania katika mchezo unaofuata. Nipo na manahodha wa timu zote mbili kwa siku hii ya leo. Wana nini cha kuongea baada ya mchezo? Kevin Patrick Yondan, kwanza pole na mchezo.
Tushapoa, tushapoa, tushapoa. Tumejituma, sema tumefanya mistake kipindi cha kwanza, wenzetu wametumia. Tumejitahidi tulivyoingia vyumbani, tumeongea na walimu, walimu wakatuelekeza, tulivyorudi kipindi cha pili, tumejituma, tumejituma, ndo kama vinapata goli moja. Too late ikawa. Lakini ndio mchezo. Asiyekubali kushindwa si mshindani, na tumejituma, tumejitahidi sana na hata wewe mwenyewe umeona. Yes.
Labda kwa kile ambacho Watanzania wanatakiwa wakijua sasa hivi kwa michuano hii, jinsi mlivyocheza na nyinyi pamoja na mchanganyiko wa vijana wengi sana, kitu gani ambacho wanapaswa wakifahamu kwa ushiriki wenu?
Kwa haya mashindano kwanza, kuhusu kwanza timu yetu na vijana wengi ambao kuna mashindano mbeleni. Kwa haya mashindano yametuweka ili vijana tujuane juane, yamesaidia sana, kikubwa yamesaidia sana. Hata walimu wenyewe umeona. Yes, imewarahisishia katika mpango wa kuita wachezaji.
Asante sana Kevin na pole kwa mchezo.
Bana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Kevin Yondan huyo ambaye huwa hatabasamu akiwa ndani ya uwanja, lakini ni mtu mwenye vituko vingi sana akitoka nje ya uwanja. Lakini ninaye captain wa timu ya taifa ya Kenya. Kaka, mambo vipi?
Poa sana.
Uko vizuri?
Iko vizuri kabisa.
Hongera sana kwa mchezo.
Shukran kabisa.
Naam, ni mchezo ambao ulikuwa chini kidogo kwa timu zote mbili kushindwa kuingia katika fainali na mlianza kwa tempo ya chini, lakini mmefanikiwa kuwafunga Tanzania. Mliuchukulia vipi huu mchezo na kuweza kupata ushindi huu?
Kulingana na mkufunzi wetu alikuwa ametuarifu hivyo, tukianza game tusiwe tukicheza kama venye tulicheza ile wakati wa nusu fainali. Sasa ilikuwa tuwaongoje, wakija wakitupa nafasi hapa nyuma yao tunaweka, na hivyo ndo sasa tumepata goli mawili yenye tumefunga hapo.
Na nini ujumbe wako kama nahodha kwa Wakenya kule nyumbani?
Mimi naweza ambia tu Wakenya tumeng'ang'ana, pia waliona vile ilikuwa wakati wa nusu fainali, pia ilikuwa lazima tung'ang'ane tupate hii nafasi watatu. Ni shukrani kubwa pia kama mi kapteni mara ya kwanza CECAFA, pia nashukuru sana.
Asante sana Jeff na I mean Josh, na hongera sana.
Sawa, shukran.
Lakini makocha wa timu zote mbili wako hapa kuzungumzia kile kilichojitokeza katika mchezo, lakini pia kikubwa ni mchuano yenyewe ya CECAFA ilivyokwenda. Naye coach Kimanzi hapa na Juma Mgunda, kama vile walivyokuwa wale mapromota wa ngumi waga, kwanza wanaambia bwana, vipi mmeshapeana mkono?
Huyu ndugu yangu. Narudia na tena.
Naam, labda nianze kwako Juma Mgunda. Mchezo umemalizika, mmepoteza tena, lakini nini ambacho tumejifunza katika michuano ya CECAFA kwa mwaka huu?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi hizi salama. Tumecheza mashindano salama. Leo ndio siku ya mwisho tunamaliza mashindano. Tulikuja kwenye mashindano na sasa tunaondoka kwa sababu mashindano yamekwisha. Hilo mosi. Lakini kubwa ambalo tumejifunza ni kwamba mashindano yenyewe mtiririko wake wa kucheza ni mgumu sana. Lazima tukiri hicho. Kucheza leo, kupumzika siku moja, siku pale kucheza, alafu bahati mbaya namba ya wachezaji, na hata mwalimu mwenzangu ataniunga mkono, namba ya wachezaji CAF na FIFA wanasema wachezaji 23, lakini CECAFA wachezaji 20. Na mnacheza leo, kesho mnapumzika, kesho kutwa mnacheza. Kwa hiyo namba inakuwa ni yani ule uwiano hasa na kuweza kumaintain ile performance inakuwa ngumu. Lakini ningeomba tu CECAFA katika mashindano yalikuwa mazuri. Sisi kama Tanzania tumejifunza vitu vingi sana, especially mimi kama mwalimu na technical bench yangu tumejifunza katika mechi 5 tulizocheza, hakuna ambacho tumekosa. Kuna kitu tumepata, kuna mazuri ambayo tuliyaonyesha, tuenda kuyafanyia kazi vizuri, na kuna mapungufu ambayo yamejitokeza, lazima tuende kuyafanyia kazi. Kwa hiyo katika mashindano haya tuyacheza, katika mashindano haya kikubwa ambacho tumejifunza ni vile jinsi gani unaweza kushindana na mtu mwingine ambaye kwa watu tofauti tofauti. Tumecheza michezo mitano, huwezi kuamini, sisi tumepata faida kubwa sana, pamoja na kwamba hatujapata nafasi yote ya juu, lakini kwa jinsi kwa kutengeneza timu nafikiri sisi tumefaidika sana juu ya hilo.
Asante sana Juma Mgunda na hongera kwa kumaliza michuano salama.
Nakushukuru sana, tuko pamoja.
Coach Francis Kimanzi leo hii yuko hapa na amekuwepo hapa, alipata dhoruba ya kwanza lakini akarudi uwanjani na kukaa kwenye benchi la timu yake na amekuwa akifuatilia mechi nyingi sana za michuano hii. Kimanzi, moja kati ya timu zilikuwa zinapata nafasi kubwa sana ni Kenya katika michuano hii, hasa kutokana na mchezo wake wa kwanza jinsi ilivyocheza, lakini mambo hayakuwa kama yalivyokuwa. Naweza kusema CECAFA ya msimu huu imekuonyesha nini wewe kama mwalimu pamoja na kile ambacho umekiona kwa timu nyingine?
Fikiria nimeona mambo ya maajabu kwa mpira. Unaona tournament ambayo haina sheria, dhuluma tupu. Kama nikupatie saizi mfano, naambiwa niweke wachezaji wangu walikula saa 3 ya asubuhi. Ndio tulipata kitu ya kukula saa 3 ya asubuhi. Saa hizi unaambiwa uweke wachezaji hapa wangoje game ya saa 10 na robo iishe saa 12:30, wachezaji hawajapata kitu ya kuweka kwa mdomo. Hao wachezaji ni wachezaji wametoka kwa klabu zingine. Jumamosi Kenya ligi yetu bado iko. Jumamosi, Jumapili hao wachezaji wanarudi kwenye vilabu vyao, wanarudi kazi. Hiyo ni mambo ya ajabu, mimi siona pande hiyo. Ya pili ni ile coach mwenzangu amechangia hapa Juma. Hakuna vile utabeba tournament ikiwa within the season unabeba wachezaji 20. Unachoka, alafu unacheza mechi leo unapumzika, kesho mechi nyingine. Na hao wachezaji ni wachezaji wa vilabu vingine. Majeraha sasa mimi narudi nao hapa, sijui kesho kama nikipata mechi yote ya kirafiki kama vilabu za ligi yetu zitaniruhusu kunipatia wachezaji. Maana yake napewa wachezaji wakiwa wazima, narudisha wachezaji wakiwa na majeraha kwa sababu ya muundo wa hii tournament. It's very very wrong. Nimeshangaa, ni tournament ambayo ina mshangao mkubwa. Kwangu nimeshangaa.
Lakini tactically umeonaje kwa timu nyingine? Kuna improvement yoyote na timu gani ambayo imekupa surprise katika michuano hii?
Improvement gani utaona kwa hizi matimu kama timu hazipati makocha wapate wakati, hata viwanja vya kujiandaa ilikuwa ni shida. Makocha lazima waandae ndio uone good tactics. A team can win kwa sababu mmekuwa na bahati ama mmekuwa na bahati, lakini si kumaanisha ati hiyo timu mko wazuri zaidi. Unaona? So mimi pande ya kusema hivyo, kila kocha analalamika hatujapata wakati wa kuandaa vijana na kuwapatia ile inaitwa recovery mzuri. Maana hakuna viwanja. Ukitoka hapo na kwa kiwanja kiko masaa mawili, umbali wa masaa mawili, sasa unaamua ukae pale hotelini. Kwa hivyo utajifunza nini tactically? Uchovu tu ndio sisi tumejifunza.
Ushauri wako kwa tournament inayokuja?
Sina ushauri manake si hakuna neno langu watalichukua. Yangu ni malalamishi.